Karibu kwenye Mshikemshike Viwanjani, ikiwa leo ni Juni 12, 2019, na moja kwa moja tuanze kwa kuangazia michuano ama maandalizi ya michuano ya AFCON 2019. Mimi naitwa Ahmed Ali. Shirikisho la Soka nchini Tanzania TFF ikishirikiana na kamati ya Saidia Taifa Stars Ishinde leo hii imezindua jezi mpya ya timu ya taifa ya Tanzania itakayotumika kwenye fainali za Kombe la Mataifa Afrika AFCON zitakazoanza Ijumaa ya Juni 21 mwaka huu nchini Misri. Mohamed Mohamed ana taarifa zaidi.
Jezi hii mpya itaanza kutumika kesho kwenye mchezo wa kirafiki wa kujiandaa na michuano ya AFCON itakayozikutanisha timu ya taifa ya Misri na Taifa Stars huko nchini Misri. Mchezo huu utachezwa Alhamisi hii kuanzia majira ya saa 4 usiku na utaonyeshwa mbashara na chaneli namba 105 na 106 za Azam Sports HD na Azam Sports 2 zilizopo ndani ya kisimbusi cha Azam TV. Kabla ya kuzindua jezi hiyo, mgeni rasmi kwenye uzinduzi huo, mwenyekiti wa Saidia Taifa Stars Ishinde, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, hapa anawaasa wa Tanzania kuiunga mkono Taifa Stars kwa kununua jezi hii mpya.
Wananchi na wapenzi wa mpira na Watanzania kwa ujumla, tutaiunga mkono timu yetu ya Taifa Stars kwa kuwa na jezi zetu, na ingependeza zaidi, najua kesho wanavaa wanacheza, lakini siku ya tarehe 23 ambapo ndio mechi yetu ya kwanza ya mashindano yetu ya AFCON ambapo tunacheza sisi na ndugu zetu wa Senegali, naomba huko mtaani pabadilike rangi, iwe ni jezi ya Taifa Stars.
Kwa upande wake, rais wa TFF Wallace Karia amesema jezi hiyo imetengenezwa kwa kuzingatia matakwa ya rangi za taifa.
Kuanza utaratibu rasmi wa kuweza kutumia nembo yetu na jezi zetu na vifaa vyote vinavyohusika na timu zetu za taifa kwa kuwa katika utaratibu wa kiuchumi zaidi kuliko kuwa na utaratibu holela. Wiki mbili zilizopita tulikutana tukatambulisha wakati tunasaini mkataba na kampuni ya Romario, na leo imekuwa ni wakati mwafaka tunazindua jezi hiyo ambayo itaanza kutumika kesho kwenye mechi yetu ya kirafiki, lakini jezi hizo pia zitakuwa mitaani, zitakuwa zinauzwa kwa ajili ya washabiki ambao watazihitaji, kwa wale watakao kwenda na watakao kubaki.
Jezi hiyo pia itatumika kwa timu za taifa za vijana pamoja na timu za taifa za wanawake hapa nchini.
Kocha wa Taifa Stars Emmanuel Amunike ametangaza kikosi cha wachezaji 23 kitakachoshiriki michuano ya Kombe la Mataifa Afrika mwaka huu, huku akiwaacha wengine 9 waliokuwepo kambini huko nchini Misri. Wachezaji walioachwa ni Abdi Hassan Banda, Calvin John, Fredi Tangalu, Shiza Ramadhani Kichuya, Shaban Chilunda, Miraji Othman Madenge, David Mwantika na Clofus Boniface pamoja na Selemani Salulu. Baadhi ya wachezaji wa zamani wa Taifa Stars wametoa maoni yao juu ya kikosi hicho.
Nafikiri kikosi sio kibaya, sababu mwalimu yeye ndiye anajua mazingira ya wachezaji wake waliokaa nao kambini. Ama training takriban karibu unafika mwezi sasa hivi. Sio kikosi kibaya. Kinachotakiwa Tanzania ni kuwaombea. Tuwe tushikamane, dua zetu, tunaweza tukafanikiwa. Mpira una mwenyewe.
Mwalimu ndo mtaalamu wa benchi la ufundi na yeye ndo anaona nani anastahili kuwepo kwa wakati huo. Kwa hiyo mimi naona ni kikosi kizuri kwa sababu ndio watu ambao mwalimu kawaamini, na siku zote mechi ya kirafiki ni tofauti na mechi ya mashindano, lakini at least itampa picha ya kuona wapi sasa afanye marekebisho na pale pazuri aendelee. Kwa hiyo naamini mchezo utakuwa ni mgumu, lakini ni mchezo muhimu sana kwa Taifa Stars kwa sababu utawapa dira la wapi wanaelekea.
Kikosi ambacho mwalimu amekitangaza ni kwamba yeye kama mkufunzi wa wale wachezaji kwa kipindi hiki, hilo ni dhamana yake kwa 100% kujaribu kuchukua wachezaji wale ambao yeye anaona wako sahihi kuweza kutuwakilisha kama taifa katika mashindano haya ya AFCON mwaka huu. Na
Bunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nao hawakuwa nyuma kutoa maoni yao juu ya ushiriki wa Taifa Stars katika michuano ya AFCON itakayoanza wiki ijayo huko nchini Misri.
Watanzania tunawatakia kila la heri vijana wetu wa Taifa Stars wanapokwenda kushiriki kwenye mashindano haya makubwa, na ni mashindano ambayo hatujashiriki muda mrefu. Kama ambavyo waliweza kufuzu, naamini wanao uwezo wa kuweza kuenda mbele zaidi. Kitu ambacho tunawaomba wacheze, wanasema michezo wakicheza wamerelax, uwezekano wa kushinda ni mkubwa. Wacheze wakiwa wamerelax, wakiamini kwamba Watanzania wote tuko nyuma yao, wote tunawasupport.
Wakumbuke kabisa kwamba mashindano ya AFCON yanaangaliwa na dunia nzima. Kuna timu za kimataifa huko. Leo tunajivunia Tanzania mtu mmoja tu maarufu kwamba Samatta, kila mtu utasikia Samatta, Samatta. Sasa wao ndio fursa pekee ambayo wanaweza kwenda kuonekana kule. Wacheze kwa kujituma, waonekane. Na mimi na mfano mzuri tu, kwa mfano ile miaka ya zamani El Hadji Diouf, watu wengi tulimfahamia kupitia mashindano ya AFCON, na baada pale ukaona amekwenda Liverpool, timu kubwa. Basi na mara nyingi kwenye fursa kama hizi ndio fursa ambazo wao wanapata kuonekana. Kwa hiyo sio swala tu la kuwakilisha taifa peke yake, ni swala la maisha yao binafsi. Kwa hiyo wapambane, na sisi kama wabunge tuko nao pamoja.
Baadhi ya wabunge watakwenda kuungana na Watanzania wengine kuitia moyo timu yetu, kuisapoti kwa kuishangilia. Kwa hivi kuna trip kama mbili zitaondoka za wabunge. Trip moja inatarajiwa kuondoka tarehe 20, lakini nyingine itaondoka tarehe 26. Wataondoka tarehe 20, watarudi tarehe 24, kwa sababu tarehe 25 tuna shughuli kubwa ya kupitisha bajeti yetu hapa ya taifa. Lakini pia tarehe 26 baadhi ya wabunge pia wataondoka kwenda kuitia moyo timu yetu ya taifa kuungana na Tanzania walioko kule, na watarudi tarehe 2 mwezi wa 7. Kwa hivyo unaweza kuona namna gani ambavyo licha tu ya kwamba sisi ni wawakilishi wa wananchi, lakini wabunge wanatekeleza usimamizi wao wa sera za nchi yetu, za wa sheria zetu ikiwemo michezo kwa vitendo.
Naye mkuu wa wilaya ya Kibaha Assumpta Mshana amewataka Watanzania kuwa wazalendo na kuonyesha mapenzi pamoja na kuiombea dua timu ya taifa ya Tanzania iweze kufanya vizuri kwenye michuano hiyo ya AFCON.
Na ninachotaka kuambia kwamba wembe ni ule ule. Juzi mbao 3, lakini sasa mbao 5, na inawezekana ni kutia tu nia. Sasa Watanzania, oh, mara sijui kabadili timu, sisi tunachotaka kikombe, wawe ni wale wawe wa kina nani, hatuangalii mtu, tunaangalia nini? Tunataka watu warudi na ushindi. Sasa wale mliobaki, wala msife moyo. Kuna kila siku, kuna siku nyingine, yani siku zote kuna next time. Kwa hiyo kama kuna mtu umebaki, hebu anza kuiombea timu yetu ili turudi na ushindi.
Wadau wa soka wa mkoani Tanga akiwemo kocha mkuu wa timu ya Coastal Union Juma Mgunda wamesema licha ya timu ya Taifa Stars kupangwa kwenye kundi gumu, lakini bado wanaimani timu hiyo ina nafasi ya kufanya vizuri kwenye mashindano ya AFCON.
Kwanza Watanzania wenzangu, tukubali timu imeshachaguliwa na waliochaguliwa ni vijana wetu, watoto wetu, wachezaji wetu, Watanzania kama sisi. Na hatuwezi kumfurahisha kila mtu, na mwalimu hawezi kufanya jambo hilo, na kwenye mpira hilo lipo. Tunatakiwa idadi ya wachezaji 23. Kubwa ni kwamba tuwaamini waliochaguliwa kwamba wana uwezo huo. Kubwa ni sisi Watanzania sasa kuwa nyuma yao kwa sala zetu na maombi yao na kuwa support kwa ujumla kabisa, kuhakikisha kwamba wote kwa pamoja tunakuwa kitu kimoja. Naamini kabisa tutafanya vizuri tu, hasa kwa vijana wetu waelewe kabisa kabisa kwamba ili waweze kufanya vizuri, ili ndoto zao zitimie, wamepata fursa ya kucheza na timu nzuri, timu kongwe katika bara la Afrika. Sasa pale ndio kuonyesha uwezo wao, kujituma kwao, ili kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na wao kufanya vizuri, ili kupata nafasi sasa ya kwenda kucheza nje ya nchi hii.
Nafikiri mwalimu amekaa nao wachezaji, ameona kwamba ni wachezaji wenye kustahili. Kwa hiyo tunaombe tumpe sapoti, tumuunge mkono, tuombe Mungu, Mwenyezi Mungu atuwezeshe timu ifanye vizuri katika mashindano haya.
Huu ni Mshikemshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali, tutarejea.
Karibu tena kwenye Mshikemshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali na bado tunaangazia shirikisho la soka nchini Tanzania TFF, ambapo TFF wakati wowote kuanzia sasa litamtangaza mkurugenzi mpya wa ufundi atakayechukua nafasi ya Ammy Ninje aliyemaliza muda wake. Rais wa TFF Wallace Karia ametangaza uamuzi huo baada ya Ninje kubanwa na majukumu ya kifamilia.
Mkurugenzi wetu wa ufundi Ammy Ninje hatutakuwa naye tena, anarudi zake Uingereza, yuko masomoni, lakini pia na vikwazo vya kifamilia kidogo vimesababisha arudi kule. Tutaendelea kumtumia kwenye masuala mengine kama ambavyo tulimtumia kabla ya kuwa technical director. Tutawatangazia nani atakuwa mkurugenzi wa ufundi, lakini nani pia atakuwa msimamizi mkubwa wa benchi la ufundi la under 17.
Kwa upande wake, Ammy Ninje amekiri kuwa suala la familia kuwa ndilo limemfanya akae pembeni, huku akiunga mkono kikosi cha mwisho cha kocha Emmanuel Amunike kitakachoshiriki AFCON mwaka huu.
Niliondoka muda kidogo, miezi 8, na siku zote ni unapokaa na familia alafu unaondoka, ukirudi ukiwakuta kwenye mazingira ambayo si sahihi, wewe kama mzazi inabidi ufanye decision. Kwa hiyo decision nilokuja nayo nimeona tu kwamba afadhali sasa hivi nirudi kidogo nika spend time na family. Mimi nadhani tuwe positive kwa sababu mwalimu wote anayofanya ni matayarisho. Na mimi naamini mwalimu Amunike vitu vyote anavyofanya mpaka sasa hivi yuko almost 85% yuko right. Kwa hiyo sasa hivi sisi wote tu support timu yetu. Na hii sio historia kwa sababu nimeondoka, no. Tujaribu sasa hivi kufocus kwenye national team.
Kila la kheri na kwa heri Ammy Ninje. Mabingwa soka Afrika Mashariki na Kati Azam FC leo hii wameingia kandarasi ya miaka miwili na kocha Etienne Ndayiragije, raia wa Burundi. Kabla ya kujiunga na Azam FC, kocha huyo msimu uliopita alifundisha KMC huku akiwa amewahi kufanya kazi Mbao FC. Masud Lihenye ana taarifa zaidi.
Mapema hii leo kocha Etienne Ndayiragije amewasili Mzizima jijini Dar es Salaam tayari kwa kukamilisha zoezi la kusaini mkataba na viongozi wa Azam FC. Baada ya kusaini mkataba huo wa miaka miwili, mtendaji mkuu wa Azam FC Abdulkarim Amini akapata nafasi ya kueleza kwa nini wameingia mkataba na kocha Ndayiragije.
Kwa kuangalia ile profile yake, yeye amekuwa kocha hapa, ana experience kutoka Tanzania, kashapita kwenye vilabu viwili, lakini pia ana experience ya Afrika, ameshafundisha Burundi, Vitalo, pia ana experience ya mashindano ya kimataifa, sababu alishaifikisha Vitalo kwenye group stage mwaka 2016. Kwa hiyo tumeangalia vigezo vingi na pia tumeona kuna kitu ambacho kinaendana kwenye philosophy yake, inaendana na timu yetu.
Kwa upande wake kocha Ndayiragije amesema atahakikisha anaendeleza falsafa ya kuendeleza vipaji inayopatikana kwenye akademi ya Azam FC.
Kama sisi tunafahamu, Azam ni academy, ina vijana wengi ambao wamepitia Azam na wamefikia mbali, na hata sasa wanaendelea, kuna vijana wengi wapo pale. Kwa hiyo ni jukumu tena la kwangu kuwa lazima niweke mkono, nijaribu kupandisha na niwezeshe vijana waliopo ili wafikie hadi kuonekana hadi kufika kwa timu kubwa. Kwa hiyo ni kazi ambayo endelevu, na ndio sababu unaona hata mkataba wangu nilichukua wa miaka miwili, kwa sababu sio kazi fupi, itakuwa ni kazi inaendelea. Lazima tuendelee kupatia nafasi vijana ambao wapo kwenye Azam na wengine ambao tunahisi kuwa wana vipaji, haswa wenye wapo kwenye nchi kwanza.
Kibarua cha kwanza cha kocha Ndayiragije kitakuwa katika michuano ya klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati maarufu kama Kombe la Kagame itakayofanyika mapema mwezi ujao huko nchini Rwanda. Michuano mingine ambayo Ndayiragije anatakiwa kuonyesha uwezo wake ni ile ya Kombe la Shirikisho la Afrika, Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na kutetea ubingwa wa Kombe la Shirikisho la Azam Sports. Masudi Lihenye, Azam Sports, Dar es Salaam.
Na michezo ya UMISETA kitaifa imeendelea tena leo hii katika viwanja vya chuo cha walimu cha TTC na Masandube mkoani Mtwara, ikiwa leo hii tumeangazia mchezo wa riadha. John Kasembe ana taarifa zaidi.
Akieleza aina za mbio za riadha zinazoshindaniwa, mwenyekiti huyo amesema mashindano hayo yanakamilika kupata bingwa wa kitaifa kutoka mikoa yote inayoshiriki mchezo huo.
Nafanya michuano, wana michezo, wanariadha wenye muda bora wanaingia hatua inayofuata, hatua ya robo finali mpaka finali. Mwisho wa siku timu wana michezo moja moja wakikusanya alama za timu katika discipline mbalimbali, yani mita 100, 200, 400, 800, 1500 na 3000, kuruka chini, kuruka juu na triple jump. Sasa wana michezo mbalimbali kwa mbalimbali wanakusanya alama hizo ili kufanya ushindi wa mkoa, wa timu ya mkoa.
Baadhi ya wachezaji hawakuweza kumaliza mbio zao, kwa mfano 1500. Nafikiri hii inategemeana na hali jinsi alivyoamka au wengine wamepata mazoezi za kawaida. Kwa hiyo hii ni hali ya kawaida katika mchezo, hasa kwa upande wa
Kuendelea kwa michuano hiyo, timu zilizoshiriki mbio hizo zimeeleza mafanikio na changamoto za mchezo huo.
Kiukweli kutokana na nilivyokimbia, mimi namshukuru Allah sana kwa sababu nimefanya vizuri kutokana na mazoezi yangu niliyofanya.
Na leo nimekimbia mita 1500, nimeingia katika hiti yangu ya pili, nimekuwa mtu wa kwanza.
Kwa timu yangu najivunia kwamba katika mita 200 wote wameingia, kwa sababu ilikuwa ni hit, wote wameingia katika robo. Sasa kuna kijana ambaye amenifurahisha, Jafet. Jafet jana alikuwa majeruhi mita 3000. Kuanzia amekaa masaa 10 dispensary akiwa amepumzisha na kutibiwa, lakini leo amefanya maajabu katika hiti yake, na hiti zilikuwa mbili.
Michuano ya UMISETA kitaifa bado inaendelea kutimua vumbi mkoani Mtwara. Kati ya michezo inayoshirikishwa ni pamoja na mpira wa miguu, mpira wa mikono, kikapu, riadha na kuruka. Kutoka Mtwara, mimi ni John Kasembe wa Azam Sports.
Rasmi nafikia tamati ya Mshikemshike Viwanjani kwa siku ya leo. Mimi naitwa Ahmed Ali, usiku mwema.